Kama iko hivyo ni sadaka kubwa hiyo. Mimi bado nitaenda kusema ni sadaka tu. Kwa sababu biashara mpira kama KMC watu 7,000 ujazi, huo mwekezaji anarudishaje hela yake kwenye uwanja? Ingizo machache sana.
Unatamani wewe.
Unaomba dua, ukishapiga sigida tushukuru ile sigida ya mwisho mwisho anasema Mungu tukutanishe na Simba tukatakazalisha. Kwa sababu ukiangalia
Wewe umejisikiaje lakini kuangalia mechi ambayo timu usioipenda inaongoza goli 4?
Simba akishinda goli mimi kichefuchefu tu. Hata mimi nashangilia. Lakini tuna kina Kaburi, tuna kina Zawadi Maua, tunatengeneza umoja wa nje ya uwanja, tunakwenda kumfunga Simba. Na hizi mechi tano ambazo Yanga tumeshinda sita mfululizo. Hizi mechi tu, yes tulikuwa bora, lakini pia Simba kutokuwa na umoja wa nje ya uwanja ndio fanya ndio kupoteza hizi mechi nyuma. Walivyoanza msimu Simba alikuwa kila mtu anaongea lugha yake. Magori anasema moto, Ahmed Ally anasema sijui kitu gani, huku Mangungu anasema sijui hatukumtaka Okelo.
Hizi ni dalili hizi.
Hakuna kitu kigumu kama kuamini na kukimbiza na kusogelea. Yaani mtu kama anakukimbiza alafu atoe lugha za matusi, anakukamata rahisi sana. Sio sema mbona Dube hajamtupia lawama sana.
Wakati alikosa nafasi 4.
Ngapi zile ambazo zingekuwa na uwezo wa kuwa mechi. Ndio maana nakwambia hawa wanatafuta mtu ambaye wanaona anamuweza. But rais wa nyonge ujue. Lakini yule mputepute alikuwa anapelekwa jana, alichobedo jana rafiki yangu alikuwa kama mchochea kuni tu kwenye sauna.
Ngoja.
Yeye mwenyewe akai. Naona hao wakimvunja heshima tu Bakari. Of course kama mimi ndio kiongozi wa Yanga, namruhusu Bakari akae kwenye muda anaohitaji yeye, alafu baadaye akijisikia vizuri aje kucheza. Kwa sababu sehemu anacheza haya aura.
Yaani seti ura ile.
Ile bao rafiki yangu ile. Yaani Nyanda ilibidi asimame kama anahubiri. Unafanyaje sasa?
Mwisho ulikuwa naomba ukutane naye muungano pale.
Sasa hivi walivyoingia.
Wakakubutua.
Sasa hivi timu ya kuiomba Simba makanisani na misikitini kukutana nao hatuna. Tukutane nao kwenye ratiba, tunaweza kukutana nao tukawafunga, lakini sio kuwaomba. Fanya kazi yako ndani ya uwanja. Leo Chama ukiweka katika wachezaji watatu wanafanya vizuri kwenye nchi, Chama huwezi kumwacha. Faisal Salum Toto, Alan Okello kwa tuchota Chama. Kwa sasa mimi hajaona ile mchongo.